Kuna mtu ameuawa hapa nyuma saa hii. Saa hii tukiongea tu. Mtu ameuawa, amekufa tayari. Unaelewa? Yes, hadi imetoa airbag. Na zote zilikuwa speed. Zote. Zote zilikuwa speed. Trust you me. Zote zilikuwa speed. Mimi ile kitu nimefanya nimeumia tu kifua kidogo, nasikia uchungu kadogo. Nasikia ka uchungu kadogo tu. But si sana.
Peter, Peter, Peter Kioi.
Yes. Mambo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kino wewe kumama mako wewe malaya. Hebu angalia vile hizi vitu zimenilipukia kwa kifua. Hebu angalia. Hakuna pombe kwa hii gari. Let me tell you something. Hii ni brake, hii gari imefunga. Hiyo ingine ikafunga brake and we were all on speeds. Cowboy ako sawa. Ako sawa kabisa. Hata mtu ameuawa hapa nyuma. Hizi ni gari zote zimegongana zote once. Zote once. Kuna mtu ameuawa hapa nyuma saa hii. Saa hii tukiongea tu. Mtu ameuawa, amekufa tayari. Unaelewa? Yes, hadi imetoa airbag. Na zote zilikuwa speed. Zote. Zote zilikuwa speed. Trust you me. Zote zilikuwa speed. Mimi ile kitu nimefanya nimeumia tu kifua kidogo, nasikia uchungu kadogo. Nasikia ka uchungu kadogo tu. But si sana.
Peter, Peter, Peter Kioi.
Yes. Mambo. Poa.
Uko salama?
Poa.
Umekuwa Hebu Peter, toka ndani ya hiyo gari, hii barabara vile inateremka hiyo magari iendi sawa.
Wacha waniue.
Umekuwa kwa matanga Nakuru? Kwa hii msichana hii anaitwa nani? Unajua ninaona hii sura ninajaribu kumbuka ni nani.
Imele.
Oh, umeona
Nimeumia kifua, nimeumia kifua.
Nimemjua. Pole Peter. Hebu weka hazard na utoke kwa gari Peter. Weka hiyo gari yako hazard. Hazard yako iko wapi? Weka hazard. Acha hivyo. Kuja tu tulia hapa nje bro.
Kwa hivyo mtu
I know you.
sio kama unaijua.
Ah, shit.
Ni wapi?
Hapo. Kuona hiyo sura. Peter, usikae kwa gari.
I'm done. It's okay.
Unajua kuna wamekuwa matanga fulani kwa yule.
Sio kwa peke yake.
Yeye amekuwa peke yake.
Kifua inaniuma, man. Guys.
Peter.
Guys, it's not about levi. It's about the brakes zimeshikwa kwa hii barabara. Kuna mtu amekufa hapo nyuma. Already someone have died. Hapa nyuma. Someone have died already. You understand? Somebody has died here.
Has died here. I'm very sober. You don't even understand. Hizi ni gari nne zimefuatana, zimegongana. How did I reach there? Ni nne. Naweza kuonesha mshangae sana. Kuonesha mshangae sana. Hakuna, si umwambie aitane huyo askari nani, ama mpige hii gari picha, mimi naweza peleka station yangu.
Unaona, wacha nikwambie, unaona ukipeleka sasa hii itakuwa ni mashida kwako. Wewe si kuliko upeleke gari, si ukuje tuende uchukue traffic.
Hmm?
Si ukuje tuende uchukue traffic. Ndio maana nimewauliza hapa hapa umekaa more than 20 minutes. Traffic haijui, hakuna jam. Unajua yule mtu tumevuka barabara ndio traffic. Sasa hapa hakuna barabara imevuka.
Twende, hebu nipeleke station.
Haya haya, si ni piga yako
Yeah. Eh? Na kuna mtu amekufa guys. Yes, I got an accident.
Pita, enda niko hapa.
Niangalie gari eh.
Niko hapa, enda.
Saa hii.
Twende kwa traffic.
Wacha nichukue sweta hapo. Wacha nichukue sweta.
Haya.
Mkamba ameenda, kaa hapo, kaa hapo sawa.
Enda na enda na.
Okay. Ushikie hapo.
Piteni.
Hebu tuende traffic sign.
Au mcheze kama wewe, pita.
Yeah. Listen.
Sawa.
I have locked the car, guys. Twende.
Mimi naona kabisa nini?
No, nimeshangaa. Hebu angalia. Sio ni gari nne, moja imeua mtu na hata imeenda. Si askari wamechukua mtu hapo. So in that accident ndio tumepatana wote.
Hata zingine ziko nyuma yako gari huko. Unajua zingine ziko nyuma huko.
Si ni mbili ziko nyuma. Hiyo imeua mtu hapo. Kuna mtu amekufa hapo. After that, sasa tumepandana wote. Guys, mtu amegongwa wa kwanza, then wote wakagongwa. Hakuna hizo chupa, mnasema hakuna. Hapo ni wapi? Mimi niko sober guys. You don't understand. I am very sober.
Hapa ni Kiambaa.
Hello. Peter,
I am sober. Kitu nimeumia kidogo ni kifua peke yake.
Peter,
Yes.
niko Nakuru, uko side gani?
Kuja mpaka nikiamba
Kiambaa, mwambie
Muguga. Niko Muguga.
Pastor Limuru kama
Pastor Limuru.
Oh, karibu na Nairobi. Sasa saa hizi kutoka Nakuru ita take like
Ya, tuambie kama kuna mtu amekufa.
kama 2 hours.
Si kuna mtu amekufa hapo nyuma.
jamaa
Tuambie.
Ni accident ime involve magari mingi.
Guys, you know.
Halo?
Yes.
Mimi ndio nampeleka, tunaenda sasa kwa traffic. Ni accident imeinvolve magari mingi.
Oh, police station.
Hata si gari moja, ni accident iko na gari kama karibu 9 hivi.
Okay. What?
Kugongana nyuma, hii imegonga hii imegonga hii imegonga hivi. Ni mvutano, ni kamunyororo.
Oh.
Na kuna jamaa tena ameaga huko mbele hata huyu
Sasa hapo mtu ako Nairobi ndiye anaweza fika hapo kwa haraka.
Kwa haraka juu from Nairobi ni kitu 25 kilometers to there.
Oh.
Mtu ako Nairobi, although saa hii tunashughulikia traffic.
Oh, traffic hawajafika bado.
Hajafika, unajua mimi hata nimeenda, mimi ni mtu wa transport, mimi na deal na Honda.
Aha.
Sasa venye nimeona hapo, nimekaenda kwa hapo kwa mafuta, nikatengeneza Honda mahali nilikuwa nataka, nikashindwa ni 10 minutes na bado naona hakuna hata respond ya nini. Nikawauliza mumeita karau?
Mm.
Ndio tunaenda, ndio saa hii tunaenda huko. Lakini tuko almost kufika.
Aya, alafu fanya aje? Kama kuna chupa yoyote iko hapo yoyote ya kitu yoyote mtoe hapo kwa boot mtu.
Ndani. Ni hata karibu tu karibu nimuulize hivyo.
Eh,
Karibu nimuulize hivyo.
na akunywe maji mingi. Yeah, kindly.
Okay, sawa sawa.
Eh.
Alafu cheki bro.
Mm.
Alafu kuna vile unaona pale hata unaona tukifika juu sasa, unajua sasa gari yake ni kulingana na gari yake iko mahali kama katikati, kuna zingine nyuma huko, zingine haziko kwa barabara, zingine zimeoverturn huko, unaona.
Mm.
Sasa nilikuwa nasema hivi, tukifika huko although nitamwambia inatakaga tu unaongea tu kidogo, alafu tunaenda tu kuripoti accident, si kuelezea venye imehappen.
Mm. Yeah.
Unaona, kuripoti manake ulikuwa ndani, unaona, kuelezea, you just say what you saw.
Yeah.
Hivyo tu ni askari akuje
Na, kwani alikuwa peke yake kwa gari?
sijui mimi, unajua gari ni mingi. Sasa hata nimeuliza mwenye hii gari juu, manake ndio iko mahali sasa naona nilikuwa hata nimemjua tu nikiulizia mambo ya reflector, ndio yake ka reflector juu, unajua ni mahali kwa mteremko.
Mm. Na kama ameumia,
Siwacha tufike, alafu
kama amepata injury yoyote, hata kama ni kidogo, aende apelekwe hospitali.
Hello.
Kama amepata hata injury yoyote kidogo, aende hospitali aangaliwe, alafu hiyo traffic watafuta tu gari. Sidhani hiyo gari kama itatembea. Mm. Wah, kwani huyu mwenye walikuwa na yeye kwa gari ako wapi na yeye?
Mi hata sielewi.
Haonekani hata kwa kamera. Huyu Mkamba. Guys, mnanisikia?
Alikuwa na Mkamba?
Mnanisikia?
Network yake ndio.
Unajua kama yeye ameenda on post, sidhani kama hata wananisikia comment section.
Mm.
Mwenye walikuwa napita kwa wapi? Kwa gari.
Guys,
Mm.
Mkamba is safe. He has witnessed the first guy being knocked down and the first two cars zikigongana, nikahepa hizo. Kukuja mbele kulikuwa na jam already, wamegongana wengine, nikaingia huyo wa nyuma, but Mkamba is safe. Nimeumia kifua kidogo, ako huko kwa gari, alikuwa huko kwa gari,
Hebu nipe namba yako nipigie.
so
Uko na namba yake?
nimegongwa tu na kifua kidogo kwa
Uende hospitali kwanza bro.
kifua tu kidogo. I don't need to go to hospital. I need to first get off this car out of here. But one person has died. One person has died, but it was because of the other cousins because nimesimama hapa.
Oh, kifua ni sensitive.
One person has died already. So it's okay.
Kifua ni sensitive hata ukigusa kidogo. Kifua ni very sensitive.
Yes.
Nairobi, kazi wamefika Nairobi.
Mkamba nimemwacha hapo kwa gari. Ni Mkamba nimemwacha kwa gari akiwa na huyo jamaa hapo, but Mkamba is tense.
Eh, wasiite vitu ndani.
Yes.
Mko hapa, simpigie hii simu, ndio kuna namba ya MC Chris. Itabidi basi nimeshuka nimpigie Chris. But itafai kwenda kwa hapo kwa nini akiwa hivyo? Atafute mtu mwingine. Unajua mmegongwa kifua, kifua sio kitu rahisi. Anaweza fikiria ni kitu kidogo lakini mletee msumbue sana.
Ai,
Chris yuko karibu. Oh, Chris yuko Mombasa. Chris hawezi tusaidia.
Yeah?
Chris yuko Mombasa.
Culture nikawa amefika juu. Nimeweka password kwa nyumba.
Culture washafika.
Sasa itakuwaje?
Mkamba anatoa namba yake wapi? Sina namba ya Mkamba. Sio kama nimepandisha vio za gari.
Angalia wasitusanye.
Huko mimi ningeenda lakini sasa hapo mimi niko Nakuru, Nakuru ni mbali. Mimi niko Nakuru.
Mpiga station.
Mimi niko Nakuru guys bado. Mtu yoyote mshare live, mtu yoyote aenda muangalie. Si Peter anakuanga available kwa shughuli za watu wengine wakimbie. Mimi sasa niko Nakuru guys, sijatoka Nakuru. TWD nyinyi sasa ndio mshare live. Hii barabara ya na lakini sasa imagine alikuwa ashafika tu. Hizo gari zinapakiwanga kando. Mtu yote aenda amwangalie tu.
Nataka unanipigia na unakuwa mteja kwa malaya ni.
Kuja na yetu. Sauti ya mjaka sawa. Si walitoka na Obidan pamoja? Oh, washafika.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.